Sana. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na hali yetu iko vizuri sana. Tumepokea pia vizuri wachezaji ambao wamesajili kwenye dirisha dogo, so wote tuko vizuri na tutakosa tu mchezaji mmoja Yakuba, lakini hali ya timu iko vizuri na tumejiandaa vizuri.
Sawa, sawa. Karibuni kwa maswali wanahabari. Sioni waulizaji wapya. Sawa, karibu.
Makambo, hauna ugeni na Simba, ushawahi kucheza na Simba. Kuna pressure yoyote wakati unakwenda kucheza na Simba kama mchezaji au kama wachezaji? Na kama ipo, huwa mnafanya nini kwenye kutengeneza mazingira ya kupata matokeo kwenye mchezo kama huu?
Mimi nadhani kwenye hiyo swali hatuna pressure lolote ambao tunayo kwa sababu tunaenda kucheza na Simba ama timu lolote za ligi, hapana. Sisi mechi yote tunachukulia vizuri, tunajiandaa kwa aina moja kwa kila mechi, sio kwa sababu tunaenda kucheza Simba ndo unahofia ama hapana. Tupo vizuri na tunaamini itakuwa mechi kama mechi zote. Asante.
Asante sana. Swali la pili kwake Makambo.
Makambo, almost mechi tatu, timu za pale juu ambazo zipo nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, mmepata alama katika mechi ambazo mmecheza nazo. Mnaenda kucheza dhidi ya Simba. Mwalimu amewambia nini kiufundi kuhusu Simba ambao mnatakiwa kuchukua kama tahadhari?
Asante sana. Sisi yeah, of course tuna hiyo mwendo mzuri kwenye hiyo matimu za mbele, wako na nafasi ya tatu, ndio hiyo mwendo tutaendelea nao kesho. Sisi tunachukulia kila mechi kwa aina moja, ndio maana tukicheza Yanga, tukicheza Singida, Azam, hiyo mechi yote sisi tunachukua kama tunaenda kucheza timu yote ya ligi. So kwetu tutapambania Tabora, tutapambania mkoani yetu, tutapambania timu yetu, na hatuna pressure lolote kuhusu tunaenda kucheza na Simba wamemaliza nafasi ya kwanza kwenye shirikisho. Hapana, hiyo ndo ligi, na sisi tuambia washabiki wetu waje wajitokeze wengi, burudani itakuwepo kesho. Asante.
Asante. Swali la tatu na la mwisho kwake Makambo. Swali la tatu na la mwisho. Asante. Tuwape dakika moja wapiga picha kwa ajili ya picha za kumbukumbu kabla hatujawakaribisha Simba Sports Club.